Wasafi Media, niko katika makazi ya aliyekuwa rais wa awamu ya pili katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa nimekutana na Salim KIKEKE ambaye ni mwanahabari mkongwe ambaye bila shaka enzi ya uhai wa hayati Ali Hassan Mwinyi aliweza kufanya naye kazi. Pengine tumepata msiba, ni msiba mkubwa kwa taifa. Unamzungumzia vipi Alhaji Ali Hassan Mwinyi?
Ni mzee ambaye kusema kweli alitupa heshima sana, na kama unavyojua kazi ambayo alichukua kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 85 ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu Tanzania ilikuwa ina rais mmoja tu na yeye ndio akawa wa pili. Kwa hiyo unaweza kusema nchi ilikuwa bado iko changa, na wakati anakabidhiwa nchi kulikuwa na changamoto nyingi aliweza kuzichukua na kuweza kuzikabili na kubadilisha kila kitu. Kwa hiyo nadhani ni heshima kubwa sana na ni majonzi, ni msiba mkubwa sana wa taifa, kwa sababu Rais Ali Hassan Mwinyi alitutoa katika mfumo mmoja wa kisiasa hadi kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye ametupa heshima sana na ametuletea mabadiliko makubwa sana katika nchi.